الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق، النصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، ndugu zangu katika imani, leo ni siku yetu ya pili katika viwanja hivi. Lengo la kukusanyika hapa ni kuzitaka radhi za Allah, na hatuwezi tukazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kama hatutokuwa chini ya sheria zake. Na kuwa chini ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuifanyia kazi Qur'ani kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuwe tayari kuipa dunia mgongo. Tusipoipa dunia mgongo, maisha yetu yatakuwa ya dhiki. Katika dunia hii ziko njia nyingi sana ambazo kila mwanadamu anaweza akapita na akafika anakotaka kwenda. Allah anasema ndani ya Qur'an, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, hakika tumeongozea njia mbili, imma kukufuru au kushukuru. Waislamu sisi tumshukuru Allah na tusimkufuru, tuseme alhamdulillah. Kwa mara nyingine tena alhamdulillah. Njia ya kumshukuru Allah ndiyo njia aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeyote atakayefuata maelekezo yake nabii, bila shaka mambo yanakuwa mazuri. Njia ya kukufuru ni mbaya. Unapomkufuru Allah, wewe unamfuata shaitani, na Allah anasema udkhulu fi silmi kafa wala tattabi' khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ingieni katika hukumu za Uislamu zote na wala msifuate nyayo za shaitani, hakika shaitani ni adui aliye dhahir. Shaitani ni adui, shaitani anapotosha, shaitani amewafanya watu hivi sasa wamemsahau Allah. Shaitani amewafanya watu hivi sasa wamesahau dini. Shaitani amewavamia watu. Allah anamwambia Ibilisi, unajua shaitani alipopata laana za Allah baada ya yeye kukataa kutii sheria za Allah, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Nabii Adam alayhi salam, akawaambia malaika, inni ja'ilu fil ardi khalifa, kwamba hakika mimi nataka kujalia mtawala katika ardhi. Malaika wakamwambia Allah, atajalu fiha ma yufsidu fiha wa yufsiku dima, unataka kujalia katika mgongo wa ardhi viumbe ambao watamwaga damu, watafanya maasi. Sisi malaika tunakusabehe, tunakutukuza. Allah akawaambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale ambayo nyinyi hamjui. Malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mola wetu, hakika uwezo na ujuzi ni wako, sisi hatujui chochote isipokuwa kile ulichotufundisha wewe. Allah ni mjuzi mwenye hikma. Hawa ni malaika baada ya wao kuona kwamba Allah anajua, na ni kweli Allah ni mjuzi wa kila kitu. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Allah ana habari na kila anachokifanya kiumbe. Allah anajua, yani innahu samiu, Allah ni msikivu. Wewe unaongea, mimi naongea, nyumbani ulimwacha mme wako wanaongea, watoto wako wanaongea, kule kwenu ulikotoka wazazi wako wanaongea, dunia nzima tunazungumza kwa wakati mmoja. Allah anawasikia viumbe wote na anajua wanaongea nini, wanataka nini. Hata wewe unaye chat, unayemtongoza mwanamme kupitia SMS, bro, mbona wewe ni handsome, I love you. Allah anajua. Tuseme la ilaha illa Allah. Yani Allah anajua. Malaika wakampa Allah sifa zake. Subhanaka la ilma lana, hakika sisi hatuna ilmu. Allah wewe umetakasika. Illa ma alamtana, isipokuwa kile ulichotufundisha wewe ndio tunachokijua, hatujui zaidi ya ulichotufundisha. Allah akaamuru malaika wamsujudie Adam, fasajadu illa ibilisa abaa wastakbara. Malaika wote wakasujudu ila Ibilisi yeye akakataa. Allah akamlani. Shaitani akamwambia Allah, kwa kuwa umenihukumia kupotea, nitawaendea waja wako mbele yao, nyuma yao, kulia kwao, mpaka niwapoteze. Sasa kuna aya Allah anamkumbusha shaitani akimwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alaihim bikhailika wa rajlik washarikuhum bil amwal wal aulad waiduhum. Allah anamwambia uwateke unaowataka katika watu, katika waja wangu kwa kutumia sauti yako, waletee, yani waburuzie katika jeshi lako, jeshi la watembea kwa miguu, jeshi la wapandao farasi, we njoo uwateke binadamu na uwape ahadi. Na hakika shaitani ahadi zake ni za uongo. Shaitani anaweza akakuahidi, lakini baada ya ahadi zake ikawa ni majuto. Sasa ndugu zangu, ni katika imani tunatakiwa tusifuate njia za kukufuru. Tusifuate njia za kukufuru, kwa sababu hizo njia za kukufuru ndiyo njia anazotumia shaitani. Na Allah kesha tutaka sisi tuingie katika hukumu za Uislamu zote, na nyayo za shaitani tusizifuate. Leo tutakuwa na dua hapa, tutakuwa na dua ya kumuomba Allah abatilishe maradhi katika matumbo yetu. Tuseme insha Allah. Hii ni duaul ibtal, ni dua ya kubatilisha, na bila shaka Allah atakwenda kubatilisha maradhi yetu. Tuseme insha Allah. Leo tunakwenda kumuomba Allah abatilishe sihiri katika matumbo yetu, abatilishe sihiri katika mikono yetu, abatilishe sihiri katika miguu yetu, abatilishe sihiri katika macho yetu. Allah abatilishe sihiri popote pale ilipo, kwa sababu amekwisha tuahidi, wala yuflihu sahirun haithu ata, na mchawi yeyote hafaulu popote atokapo. Biidhni Allah tunakwenda kubatilisha sihiri. Lakini kabla ya kuingia katika dua hii ya kumuomba Allah ayaondoe maradhi haya katika miili yetu, lazima kwanza tufahamu angalau kwa uchache sana vinavyopelekea sisi kujikuta katika maangamizi haya. Tunaposema uchawi, tunamaanisha kitu kinachofanya kazi kweli, kwa sababu Uchawi ni miongoni mwa vitu ambavyo Allah kaviumba. Uchawi ni katika viumbe vya Allah, kama ilivyo ardhi, kama ilivyo miti, kama walivyo binadamu. Sote, yani binadamu tumeumbwa na Allah, ardhi imeumbwa na Allah, uchawi umeumbwa na Allah, majini wameumbwa na Allah, malaika wameumbwa na Allah, kila kitu kimeumbwa na Allah. Na uchawi ulikuwa haupo duniani, ila ulitoka kwa Allah kwa idhini yake mwenyewe, ndiyo ukaja duniani. Unajua binadamu walikuwa wakifanya maasi sana, na maasi haya yalikuwa yanatendeka karne baada ya karne. Wakati wa Nabii Adam alayhi salam watu walikuwa na uwafadhali, lakini kuna jamaa fulani ndo lilianza kuleta machafuko katika ardhi. Mtume anasema katika hadithi ambayo inapatikana katika Riyadhu Salihin, hadithi nambari 172 na hadithi nambari 173, akielezea habari ya Kabil ibn Adam. Huyu Kabil ndiye awal man sanna alqatl fil ardi, ndo jamaa wa kwanza kuanza mauaji, kuanzisha mauaji. Lijamaa liliuana hili, tena lilimuua ndugu yake kwa sababu ya kuingiwa na Ibilisi. Maasi yalianza hapo, watu wakaanza kufanya maasi, kumuasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndugu zanguni, kila umma ulivyokuja, kila mtume alivyokuja, alikuwa akiwanasihi watu warudi kwa Allah, wamwabudu Allah peke yake. Baada ya Nabii Adam alayhi salam walikuja manabii wengi sana mpaka kufikia katika zama za Nabii Suleiman. Ni zama ambayo imetupa habari nyingi sana, na sisi wanadamu wa Kiislamu kama tutaisahau Qur'ani kwa kutaka kujisaulisha wenyewe, tukaona haya mambo yanayozungumzwa ndani ya Qur'ani kwetu sisi hayana mafaa, yani hayana manufaa, wallahi tutakula hasara. Sihiri au uchawi ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubaqati yawm alqiyama, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Katika madhambi hayo saba, dhambi ya kwanza ni ushirikina. Dhambi ya kwanza ni ushirikina, kwa sababu ushirikina ni kitu kibaya sana. Inna Allaha la yaghfiru an yushrika bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhala dhalalan ba'ida. Allah hana msamaha na mshirikina. Yani wewe kama una kichupa unachotegemea, kama wewe una hirizi unayotegemea, kama wewe una pango unalokwenda kuzungumzia mambo yako, Allah hatokusamehe ukifa na dhambi hizo, ila anawasamehe awatakao kwa dhambi zitakazo Allah. Uchawi ni top 3 katika madhambi makubwa. Dhambi ya kwanza ni ushirikina, na dhambi ya pili ni zinaa, na dhambi ya tatu ni uchawi. Mtu yeyote atakayekufa katika uchawi, yeyote atakayekufa akiwafanyia watu uchawi, akijihusisha na uchawi, huyu hawezi akaipata pepo ya Allah, kwa sababu uchawi ni katika madhambi makubwa na Allah ameharamisha uchawi. Ili ujue namna gani uchawi ulivyokuwa matata, uchawi ulivyokuwa hatari. Unajua katika hukumu ya Kiislamu, kwenye sheria za Kiislamu, ukimshika mchawi anakuroga mkate kichwa. Lakini sheria hii haitumiki katika Afrika yetu kulingana na mazingira tuliyonayo. Afrika sisi hatutawaliwi na Qur'an. Afrika sisi tunatawaliwa na katiba za nchi, katiba za jamhuri. Kwa maana hiyo, huwezi ukatumia hukumu ya Qur'ani kuadhibu kulingana na mazingira tulionayo Afrika. Uchawi ulikuja duniani.
Allah anasema ndani ya Qur'an, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr wama unzila ala almalakaini bibabila haruta wa marut wama yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur ila al-akhir ma yaqulu maulana. Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Binadamu wa zama za Nabii Sulaiman waliyafuata yale waliokuja nayo mashaitani wakati wa Sulaiman. Wakati wa Sulaiman kuna majini ambao walikuwa wanajidai wao wanajua ghaibu. Kuna majini ambao walikuwa wakibadilisha tafasiri. Na Sulaiman alikuwa ni mfalme ambaye amepewa mamlaka na Allah ya kutawala. Sulaiman alayhi salam alitawala viumbe katika binadamu. Sulaiman alayhi salam alitawala majini. Sulaiman alayhi salam alikuwa na pawa ya kuzungumza na wadudu. Sulaiman alayhi salam alikuwa na uwezo wa kumwomba Allah dua, upepo unatulia, unambeba upepo unampeleka anakotaka. Sulaiman alayhi salam alikuwa ni mfalme tajiri, mfalme ambaye hajatokea mfalme yeyote mfano wa Sulaiman. Sulaiman aliposikia kuna majini ambao wao wanajitakabar, wanajiona wao wanaweza, Nabii Sulaiman alayhi salam akaingia mtaani, akaenda kufanya ukaguzi, kwenda kuwakagua wale wote katika majini wanaojigamba wao wanajua ghaibu. Sasa watu wakati wa Nabii Sulaiman walikuwa wanafuata yale maneno ya mashaitani, maneno ambayo mashaitani walikuwa nayo wakiwafundisha watu. Wama kafara Sulaiman, lakini Sulaiman yeye hakumkufuru Allah. Sulaiman alisimama katika tauhid kwa sababu yeye alikuwa nabii wa Allah, alikuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi. Nabii Sulaiman alayhi salam hakumkufuru Allah, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, lakini mashaitani ndio waliokufuru wakawa wanawafundisha watu uchawi, uchawi ambao wama unzila ala almalakaini, uchawi ambao ulioteremshwa na malaika hawa wawili. Malaika wawili hawa Haruta na Marut ni malaika ambao walishuka katika mji wa Babeli. Babeli katika zama hizo ilikuwa ikiitwa Babeli. Allah ameitaja Babeli, mji wa Babiloni. Malaika wakaleta uchawi pale. Wale malaika walipokuja wakawaambia watu innama nahanu fitna, hakika sisi ni fitna, fala takfur, msimkufuru Allah. Na kiumbe yeyote atakaye mkufuru Allah lazima atakwenda motoni. Sasa uchawi umejaa katika mgongo wa ardhi, binadamu wamejifunza uchawi. La ilaha Muhammadun. Msinyanyuke, kaeni tu, bado tumeanza, bado ndo tumeanza, msinyanyuke. La ilaha, la ilaha Muhammadun. Hebu kaeni chini basi, tafadhali kaeni chini ya kina mama.
Kaa chini.
Naam, inshallah.
Kaa chini hapo. Mama, kaa chini.
Kaeni chini, bado tunaendelea kuelezea uchawi, lakini yako mengi yatatokea tu, msiwe na wasiwasi.
Dada. Kina nani hawa? We.
Ndio mwanzo, hatujaanza dua bado.
Shamis.
Akina mama kaeni chini,
Shamis. We keti chini hapa.
akina mama kaeni chini tafadhali, kaeni chini na waombeni.
Kina mama kaeni chini inshallah. Nyie vijana pia tulieni chini. Nawaomba akina mama tulieni inshallah. La ilaha Muhammadun, la ilaha Muhammadun, la ilaha Muhammadun. Tukae chini, tukae chini inshallah. Kaeni chini inshallah, kaeni chini. Na dakika chache za kuelezea, alafu tuingie katika dua. Tuseme inshallah. Wangapi wanataka dua ya leo? Mkono juu. Shusha mkono wako. Kama unataka dua ya leo kaa chini. Kama unataka dua ya leo kaa chini. Usipokaa chini mimi nitakaa hapa, alafu we usimame nikupe maiki uongee utuambie uchawi ulivyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu wameuvaa uchawi katika ulimwengu huu. Sasa kuna viumbe ambao kazi yao wao ni kupitia katika kuwapotosha watu. Unajua siku zote majini wametumia fursa hii kuwapotosha wanadamu. Sisi wanadamu tunahitaji mali, wanadamu tunahitaji utajiri, wanadamu tunahitaji umaarufu, wanadamu tuna tamaa sana sisi. Yaani wanadamu tunapenda mambo ya fahari fahari, na majini wao hapo ndo wamechukua advantage ya kutuvamia sisi na kutupotosha. Na ndio maana wao ndo walikuwa waalimu namba moja wa kufundisha uchawi duniani. Kwa kuwa wao walikuwa waalimu wa kufundisha uchawi, ndio maana wanaonekana bora kuliko binadamu katika engo ya kichawi. Lakini nataka niwaambie kitu, ikiwa yuko mwanadamu anayemwasi Allah kwa kushikamana na uchawi, atubie kabla hajafa, kwa sababu adhabu za Allah ni kali. Kama wewe una tabia za kuwaroga watu, kama wewe una tabia za kuchukua uchawi na kwenda kuufanya kwa watu, kama ilivyo desturi ya baadhi ya watu, utamkuta mtu anamchukia mwingine, anakwenda kwa mganga, anakwenda kuchukua mashaitani majini, anamtupia mtu mwingine. Binadamu hao wapo, wanadhuru watu, lakini Allah hataki. Tuseme inshallah, na sote turudi kwa Allah, kwa sababu ya Allah anatutaka. Ndugu zanguni katika imani, Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, ni kuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Yaani katika dunia hii kuna watu wanaoteremkiwa na mashaitani, na hawa wamekuwa kama mawakala wa mashaitani, na hawa wamechukua nafasi kubwa sana katika kuwapotosha watu. Usione ajabu wewe mwanadamu wa Kiislamu ukaenda pahala, ukaenda kwa mtaalamu fulani akakwambia ili uweze kupona lazima uchinje kuku alafu ile damu uoge. Huyu ni wakala miongoni mwa wale mawakala ambao Allah anawataja, kwa sababu Ibn Kathir rahimahullah ameitafsiri aya hii pale Allah aliposema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, ni kuambieni ni watu gani wanaoteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Ibn Kathiri amefasiri, amesema wale wanaoteremkiwa na mashaitani ni makuhani au matabibu, wale matabibu wapiga ramli. Unakwenda kwa tabibu, anakupigia ramli, anakuambia lete majina yako, unampa majina yako, anakuambia nyota yako imechukuliwa, wewe mambo yako hayako vizuri, sawa eh? Alafu anakuambia, ukimwambia mimi nataka kuolewa, anakuambia mwanaume fulani sio nyota yako. Mara anakuambia wewe unajua umekaa hivi, aliyekuroga ni mama yako mkwe, sijui mara ho mara he mara ho mara he, yani mambo ya ajabu ajabu. Wale ni waganga.
Na hawa wapo katika kila sekta. Hawa wanateremkiwa na mashaitani, na kama utakwenda kwa viumbe hawa, wallahi umepotea. Na ndio maana Mtume akasema, Muislamu yeyote atakayekwenda kwa mganga, ukaenda kwa mganga ukabisha hodi, ukamwambia mganga, mimi nina matatizo, naomba uniondolee matatizo haya, Mtume anasema siku 40 swala zako hazikubaliki. Yaani ukienda tu kwa mganga ukasadiki maneno yake, mganga anakuambia tawile baba, unasema kweli, tawile tawile. Wewe siku 40 swala zako hazikubaliki. Wangapi ambao wameshawahi kwenda kwa waganga? Mkono juu. Shusha mikono yenu. La ilaha Muhammadun. Kuna watu wameshawahi kwenda kweli. Tubieni kwa Allah, tubieni kwa Allah, kwa sababu almautu yati baghtatan, umauti unakuja ghafla. Hivyo basi tuwe miongoni mwa wale wanaotubia kwa Allah na Allah atusamehe madhambi yetu. Kabla sijamalizia, ni washauri kwa kutumia aya hii. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mola wenu toba iliyotakasika. Kila mmoja ainue mkono wake juu. Kila mmoja ainue mkono wake juu. Kila mmoja ainue mkono wake juu. Sote kwa pamoja tuseme astaghfirullah, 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 la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi waliya, wa kafa billahi nasira. La ilaha illa Allah, Adamu safiyullah, la ilaha illa Allah, Ibrahimu khalilullah, la ilaha illa Allah, Musa kalimullah, la ilaha illa Allah, Daudu khalifatullah, la ilaha illa Allah, Ismailu dhabihullah, la ilaha illa Allah, Isa ruhullah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Shusha mkono wako chini. Sasa tunastopia hapa na tunaingia katika dua. Lakini kabla ya kuingia katika dua, kwanza katika jambo letu la kila siku